Watanzania wanaongea sana, unajua wanaongea bila kujua mipango ya watu ndani wanapanga nini. Mume wangu ni mtu mtafutaji, umenielewa, anapambana. Yeye kuna kauli yake anasema kwa mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo anapambana ipasavyo kunilea mimi. Sasa tukae ndani tunaangalia na kufanya nini badala ya kwenda kutafuta pesa. Kwa kaenda katafuta pesa na karudi na sasa hivi yupo.
Amesharudi?
Yeah, yupo.
Bwana. Eh?
Yupo.
Na tukupongeze tu, tunaona mambo sio mabaya, ujauzito nini.
Ha. Mimi sina mimba yote.
Wewe usiseme hivyo.
Sina, mimi nimenenepa jamani, na nikiwa nayo alhamdulillah, maana mtu ukiolewa si lazima uzae. Lakini mimi sina mimba yote, nimenenepa tu hivyo, la anazonipa Bwana Rashid basi. Lakini mimba bado sijapata kiukweli. Na ningekuwa nayo, mimi ni mwanamke ambaye niko mwazi, ningesema jamani nina mimba, yani ningekuwa very proud.
Okay. Mbona hizi taarifa za kuwa mjamzito zimetokea wapi sasa?
Si watu wanaona nimenenepa hivi, wakiniona nimenepa nepa, matumbo manini, mbona napiga tizi sana nipungue. Mimi sijapata mimba bado, yani bado kabisa. Ila nikitokea nitamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu ni jambo la heri ambao mwanamke yote analihitaji, na hasa kumzalia mume wangu wa ndoa. Ni jambo la heri.